Katika huduma. Basi kwa namna pekee niwakaribishe katika huduma ya wiki hii nzima, ambapo tutakuwa tukitembea na somo ambalo litakuwa na kichwa kinachosema nguvu iletayo badiliko, au yawezekana ukasema nguvu iletayo wokovu, lakini yawezekana pia ukasema nguvu iletayo tumaini. Na kwa namna pekee basi niwaalike tufumbe macho tuombe kwa ajili ya somo hili, na tunapoomba basi kwa namna pekee niwakaribishe katika huduma ya wiki hii nzima, ambapo tutakuwa tukitembea na somo ambalo litakuwa na kichwa kinachosema nguvu iletayo badiliko, au yawezekana ukasema nguvu iletayo wokovu, lakini yawezekana pia ukasema nguvu iletayo tumaini. Na kwa namna pekee basi niwaalike tufumbe macho tuombe kwa ajili ya somo hili, na tunapoomba kwa somo hili pia tutaomba kwa ajili ya ongezeko la washiriki mahudhurio katika ibada yetu. Mungu atusaidie ili basi ongezeko la washiriki liweze kuwa ni kubwa. Tuna orodha ya watu karibu 130, lakini mara kwa mara tunahudhuria watu 60, 40 na ngapi hii na kuendelea kwa kadri ibada zetu zitakavyoendelea. Tukifika hata 100, 120, 130, imtukuze Bwana. Basi tuombe kwa ajili ya hayo kabla ya kuanza kipindi chetu. Jehova Yesu Kristo mtakatifu, unayetupenda na kutujali, ninakushukuru kwa namna ya kipekee kwa kuwa umeruhusu wakati huu utimie, ni kwa sababu ya mapenzi yako. Kristo wa neema yote, ninakuomba kwa utukufu wako mwingi, baraka zako zimiminike katikati ya maisha yetu, wokovu wako uwe juu yetu, ukatuongoze na kutubariki kwa vyovyote vile wewe upendayo. Zaidi ya yote Bwana, wiki hii ikawe ni wiki ya baraka kama ambavyo wiki nyingine zilivyopita. Tumeendelea kubarikiwa, tumeendelea kusogezwa karibu na msalaba wako, tumeendelea kutakaswa. Jina lako litukuzwe Bwana. Ninakuomba Bwana, kwa kuwa network huu inasumbua katika nyumba hii ninapoishi, nakusihi Kristo, wiki hii ikawe ni wiki ya maajabu. Moja network isilete shida mpaka tutakapomaliza na mpaka tutakapoendelea na huduma hizi, network isilete shida Bwana. Lakini mfalme wa amani, ninakusihi kwa unyenyekevu mkuu, seme nawe kwa habari ya mahudhurio ya kanisa hili. Wakati mwingine yawezekana tukahisi kana kwamba ni jambo tu la kawaida, lakini mimi niseme hili ni kanisa, tena kanisa kubwa, watu 133 si wachache Bwana, hilo ni kanisa kubwa. Ninakusihi Kristo wa neema yote, mahudhurio ukayajaze na watu tukahudhurie vyema, hata wale ambao yawezekana wakati mwingine shetani amewafungafunga, anawazubaisha, anawataabisha, wanashindwa kuhudhuria kulisikiliza neno lako. Kristo wa neema yote, kafungue vifungo vinavyowafunga katika asubuhi njema ya leo. Ni kifungo cha usingizi, huyo ni shetani anawarundikia usingizi ili wasilisikie neno liletalo wokovu. Kafungue vifungo hivyo. Ni vifungo vya namna gani Bwana? Vya uvivu? Ni vifungo vya namna gani? Wajua, yawezekana wakati mwingine ni kukosa vocha na kukosa vifurushi. Kwa jina lako Yesu Kristo nakuomba ukavifungue vifungo hivyo. Amani yako Bwana iwe pamoja nasi, neema yako Bwana ibubujike katikati ya maisha yetu. Upendo wa mwanao Yesu Kristo usitupungukie. Kalete wokovu, kalete uzima wa kiroho, uzima wa afya kimwili, uzima wa akili, afya ya akili. Katengeneze vyote hivyo Bwana kupitia huduma hii ya Semezana, na jina lako liweze kuinuliwa. Ninakushukuru mfalme wa amani kwa kuwa sasa hata sasa uko nasi. Ninakuomba useme kupitia mimi niliye mdhaifu tu Bwana. Sema Yesu Kristo, yoyote ambayo unakusudia kusema nasi, tuokoe, uturehemu. Mamlaka ya jina lako tukufu, mfalme wa amani, kuzwe milele na hata milele. Amina.
Basi watumishi wa Bwana, niwaalike sasa katika kipindi hiki. Nimekwisha kutambulisha somo langu ambalo tutatembea nalo kwa wiki nzima, ambalo nasema nguvu iletayo badiliko, au waweze kusema nguvu iletayo wokovu, waweze kusema nguvu iletayo tumaini, waweze kusema nguvu ya maajabu. Nguvu ya maajabu hiyo ni nini? Kwa neema ya Kristo tutajifunza kwa wiki nzima hii nguvu ni nguvu ya namna gani, na tutaelewa kwa kadri ambavyo Roho wa Bwana atatuwezesha. Na katika siku ya leo tutakuwa na somo linalosema nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi yenye uwezo na mamlaka ya kuleta badiliko katikati ya maisha yetu. Ni kwa njia tu ya maombi ndipo ambapo tunaweza tukapata badiliko katikati ya maisha yetu. Ni kwa njia ya maombi ndiyo ambayo tuna uwezo wa kupata na kutambua yale ambayo Kristo anahitaji yaweze kutendeka katika maisha yetu. Ni kwa njia ya maombi, sio kwa namna nyingine yoyote ile. Ni wapongeze watangulizi wangu ambao wamekuwa wakitangulia katika kuendesha vipindi hivi. Pastor Musa, Mungu akubariki. Umetujenga katika somo la imani. Somo la imani, imani watakatifu wa Bwana ndiyo iokoayo. Imani ina nguvu, yani imani ndio msingi wa hivi vitu vyote. Hata ujapoomba pasipokuwa na imani, wewe wakesha bure, wajitaabisha. Imani ni nguzo ya vitu vyote katika maisha ya Mkristo. Mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki. Kiukweli tumebarikiwa kwa wiki hiyo, lakini niseme Bwana kubariki Pastor Mchungaji Bihene kwa masomo yako ambayo yaliyotangulia. Umesema nasi kwa habari ya ukuaji, nasi Mungu atusaidie ili tukawe katika ukuaji ule wa saba ambao ni ukuaji wa kuwatembea pamoja na Kristo. Kwa hiyo wiki tutakuwa na somo la maombi. Tutajikita katika somo la maombi. Tunawezaje kupata yale ambayo tunahitaji tuweze kuyapata? Ni kwa njia ya maombi. Ni kwa namna gani ambayo tunaweza tukatoka katika dhoruba, katika changamoto, katika shida, katika matatizo, kuweza kufanikisha mambo yetu, kuweza kufanikisha njozi zetu, kuzitimiliza njozi. Ni kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Naomba nianze na nukuu hii moja, nukuu moja katika kitabu cha Ellen G. White, kitabu cha Ellen G. White. Nukuu hii ni katika kitabu cha Message to Young People, ujumbe kwa vijana. Nasema ukurasa wa 248 inasema maombi hutuunganisha na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanatuwekea connection na nguvu ya Mungu. Unapokuwa na maombi, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yetu. Nguvu ya Mungu kisha kuwa ndani yetu, na ndiyo hiyo iletayo badiliko katikati ya maisha yetu. Hiyo nguvu ya Kristo ndiyo iletayo badiliko katikati ya maisha yetu. Anasema, anaendelea kusema, nguvu ipatikanayo katika maombi kwa Mungu itatuandaa kwa ajili ya majukumu ya siku kwa siku. Majaribu ambayo daima tunakabiliwa nayo siku kwa siku hufanya maombi yawe jambo la lazima kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani majaribu ambayo tunakumbana nayo yanatupelekea huduma ya maombi kuwa ni jambo la lazima katikati ya maisha yetu, maisha tunayotembea nayo kila siku. Anaendelea kusema ili tuweze kuhifadhiwa kwa uweza wa Mungu kupitia imani, haja zetu za moyoni sharti daima zipande kuelekea mbinguni kupitia maombi ya kimya. Tunapozungukwa na mivuto inayolenga kututenga mbali na Mungu, maombi yetu ya kutaka msaada yawe yanaendelea pasipo kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nianze na nukuu hii sababu ni nukuu inayotujenga kujiimarisha katika huduma ya maombi. Anasema kwa mwanadamu yeyote yule, unapokutana na changamoto, ni sharti maombi yawe ndiyo nguzo yako, ni sharti maombi yawe ndiyo msingi wa kukutoa katika changamoto ulionayo. Na hata tunaweza kutazama katika maandiko matakatifu visa kadha wa kadha na maelekezo kadha wa kadha Mwenyezi Mungu ya namna ya kuyatumia maombi kwa ajili ya kujinasua kutoka katika changamoto tulizo nazo, kutoka katika huduma tulizo nazo, kupata yale tunayoyahitaji kuyapata. Ni kwa njia ya maombi tu ndipo tunaweza tukayapata hayo tunayoyahitaji kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahishwa na wakati fulani Yesu anapokuwa na wanafunzi wake anawajenga kujitumainisha katika nguvu ya maombi. Tunamuona hata wakati akiwa ameelekea mlimani kwa ajili ya maombi, yuko na wanafunzi wake, anawatia moyo, anawaambia kesheni mkiomba, kwa sababu haijulikani wakati na saa ambapo adui atakuja kututesa. Kwa hiyo huduma ya maombi ni huduma nyeti kwa mwanadamu yeyote ile, na hii hatuzungumzi kwa habari ya Mkristo. Unapokwenda kwa wenzetu wanaita ni dua. Maombi ni hayo hayo, dua ni maombi na maombi ni dua. Kwa hiyo nguvu ya maombi ndiyo iwezeyo kuleta badiliko katikati ya maisha yetu. Ndio maana tunaona waliotaabika katika vita ili waweze kushinda vita, unaona wanaingia katika huduma ya maombi na vita vinaweza kushindwa. Waliokutana na changamoto za kukosa vitu fulani fulani, wanaingia katika huduma ya maombi, vitu vinapatikana. Kwa hiyo Bwana tubariki, ili katika juma hili Bwana aseme nasi, atueleze kwa kinaga ubaga kwa habari ya huduma hii ya maombi. Nguvu hii iweze kuleta badiliko, nguvu hii iweze kuleta wokovu wa maisha ya mtu aliyekata tamaa, ya maisha ya mtu aliyekufa kiroho, ya maisha ya mtu ambayo ni kana kwamba anahisi jambo haliwezekaniki, lakini kumbe kwa njia ya maombi yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuingie katika mafungu machache yanayotuonyesha uwepo wa nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Basi ndiyo njia sahihi ambayo inaweza kufanya kutupelekea katika kupata ushindi. Katika kitabu cha Marko 10, taanza na kitabu cha Marko 10. Katika kitabu cha Marko 10 tukianza, ni kisa ambacho kinatujenga kama Wakristo, kama wanadamu, kujikita katika huduma ya maombi. Na tunaona baada ya maombi nini kinachotokea? Tumaini la wokovu linapatikana, tumaini la kutatuliwa changamoto inapatikana. Katika kitabu nitasoma tu kwa haraka mstari wa 46, anasema wakati anasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Timayo akiwa ameketi kando ya njia, ambao ni mwombaji. Utambulisho wake ni kipofu, lakini pia ni mwombaji. Ni kipofu lakini pia ni mwombaji, ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Mstari wa 48 anaendelea, na wengi wakamkemea Anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tutajikita kwa namna kipekee kulieleza tu kwa ufupi. Kuna wakati mtakatifu wa Bwana unapoutafuta uso wa Yesu Kristo, unapoutafuta uso wa Bwana, wako watu watakao kuona ni kana kwamba wewe ni msumbufu. Wako watu watakao kuona kana kwamba wewe ni mtaabishaji. Wako watu watakao uyaona maombi yako kwa Bwana, wao watahisi ni kelele. Sikiliza, na kuna wakati watahisi ni kana kwamba wakunyamazishe. Kuna wakati watahisi kana kwamba wakukatishe tamaa. Kuna wakati watahisi kana kwamba shetani ataleta vipingamizi vya kukufanya ukate tamaa kutafuta uso wa Bwana. Sikiliza, ninafurahia huyu Bartimayo pamoja na kelele hakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hakunyamaza. Katika mstari wa 43, wa 49 anasema sauti, akapaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo. Haleluya, jipe moyo. Waliokuwa wanahisi ni kana kwamba haliwezekani, Yesu Kristo anapokuita wanakutia moyo, wanajirudi, wanahisi ni kana kwamba wewe unaanza kuwa ni rafiki yao. Wakamwambia, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Hili kwa Bartimayo tunalichukulia kana kwamba ni ombi. Sio kana kwamba ni ombi. Bartimayo anamhusisha Kristo akiwa ni muombaji aliyedharaulika wa miaka mingi, akiketi mpaka amebadilishwa jina, anaitwa yule mwana wa Timayo muombaji. Muombaji amebadilishwa kutoka katika jina la Bartimayo, anaitwa ni muombaji aliyedharaulika. Anatambua iko nguvu inapita hapa, ni kana kwamba yuko barabarani. Sipati picha Bartimayo alikuwa amekaa mkao gani? Anasikia ni kelele zinapita, anauliza ni nani huyu apitaye? Sikiliza, hata leo kelele za watu wanapita, za Yesu zinapita, zikipita na umati wa watu, zinapopita uliza ni nani huyu apitaye, muite Yesu mwana wa Daudi, shughulika na jambo langu. Sikiliza, niwatie moyo watakatifu wa Bwana kwa huduma ya maombi. Lile unalohisi haliwezekani, Kristo wa neema yote ana uwezo wa kulishughulikia. Haleluya! Sikiliza, Bartimayo anamueleza Mungu lililo hitaji lake, na ninamfurahia Bartimayo, watakatifu wa Bwana. Hakutaka kuanza na chenga chenga, kuanza maelezo mengi. Sikiliza, tunapokwenda kwa Kristo, acha habari za historia na milolongo, mwambie Yesu kile lililo hitaji lako, mwambie Kristo kile unachokihitaji. Bwana, nahitaji uzao, Yesu anakupatia. Haleluya. Lakini sikiliza, unahitaji ni mume, unahitaji ni nini, unahitaji ni kazi. Wako watu yawezekana tuko hapa katika nukuu hii ya Ellen G. White, kitabu cha Message to Young People, amesema ibada hii ya semezana ni kwa sababu tulio wengi tuna vichangamoto ambao ni kana kwamba vimetushikilia, na ndio maana tumekuja hapa. Sikiliza, anasema wale wanaopitia katika changamoto za kimaisha, hao ndio wanaokuwa karibu na Kristo kwa njia ya maombi. Na kuna wakati nukuu hii tu sijaiandaa, ni kana kwamba kuna wakati sikumbuki kwamba ni nukuu hii nilisoma sehemu gani, tanisamee, lakini anasema kuna wakati jaribu linaruhusiwa lije ili ukumbuke kwamba Mungu yupo unayepaswa kumtegemea, ili umtaje, uombe, umuite, akuitikie. Haleluya. Kuna wakati kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu ili yatukumbushe yuko Kristo, yuko Mungu ambaye maisha yetu yako mikononi mwake. Hatuna namna ya kujitegemeza isipokuwa ni kwake yeye pekee. Sikiliza niwatie moyo asubuhi njema ya leo, nikiwa ninajenga msingi tu kwanza wa somo tutakalotembea nalo katika juma hili la Semezana. Katika wiki nzima tutakuwa tukijikita, tutatembea ni nguvu iletayo badiliko, na ndiyo nguvu hii hii iliyowawezesha wale waliokaa muda mrefu pasipo kuzaa. Bwana aliwagusa wakati fulani wakapata watoto. Haleluya. Ndio nguvu hii hii ambao wakati fulani watu wakiwa wanataabika katika shida za watesi, wakiwa katika nchi za utumwa, wakiwa katika taabu fulani fulani, waliporejea miguuni pa Bwana wakiwa wameshindwa vita, waliporejea miguuni pa Bwana wakakumbuka tumemkosea Bwana, turejee madhabahuni. Waliporejea madhabahuni, Bwana alijitukuza akawapatia ushindi. Ni nguvu hii hii ya maombi, watakatifu wa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa wiki hii tutajikita katika habari ya maombi. Tutayazungumza kwa kadri ambavyo Roho wa Bwana atatuwezesha. Tutapeana shuhuda za kimaandiko vile ambavyo Bwana Kristo anahitaji watakatifu wake tuweze kuenenda. Sikiliza, wakati fulani Yesu analetewa wanafunzi wa Yesu wanaletewa mtoto anayeuma mapepo, wameomba imeshindikana. Yesu anapoletewa yule mtoto anakemea, anaamuru, pepo anaondoka. Ni kwa nini yanawezekana hayo yote? Wakati mwingine tunaona visa vya Yesu, anatamka tu, anaamuru, Yesu, pepo anatoka, magonjwa anatoka. Ni kwa nini leo sisi wakati mwingine tunaomba mpaka jasho linatutoka, tunakemea? Nikaenda sehemu fulani tukiwa tuko katika huduma ya effort, kisa hiki nakitoa, tuko kwenye huduma ya effort, akatokea mtu mwenye pepo, pepo likamsumbua likamtaabisha. Nikiwa katika kamati ya maombi, nikiwa niko sehemu fulani namtia mtu moyo, narejea katika chumba cha maombi, ninakuta maombi yanaendelea, ni maombi yanaendelea mpaka ya kumchapa mtu makofi ili pepo atoke. Haleluya! Nikasema haya nayo ni maombi ya kipekee. Sikiliza watakatifu wa Bwana, yawezekana wakati mwingine mpaka tunafikia hatua ya kuwachapa watu makofi ili pepo atoke. Ni kwa sababu nguvu ya maombi haipo ndani yetu. Tunatumia muda mwingi kujitaabisha na mambo ya dunia. Tunasahau nguzo ya msingi katikati ya maisha yetu. Ukaribu wetu na Mungu ni kwa njia ya maombi. Hata Yesu aliendelea kupata nguvu za kuyatenda yote kwa sababu alijihudhurisha miguuni pa Bwana wakati mwingi akiwa ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikijenga sasa msingi wa somo tutakalotembea nalo wiki nzima. Tutajikita katika huduma ya maombi, na kwa neema ya Kristo ni waahidi tu watakatifu wa Bwana, njoni tuusikilize utukufu wa Bwana, njoni tuhudhurie, upate badiliko liletalo wokovu katikati ya maisha yetu. Tutaona namna ambavyo Kristo anahitaji tuweze kuishi kama Wakristo, na kwa neema ya Bwana, Bwana alibariki neno hili, atuangazie nuru ya uso wake na kutulinda. Baraka za Bwana zisitupungukie maishani mwetu milele na milele, kwa jina la Yesu, amina. Wetu nairudia, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakusanya watesi wetu. Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Rafiki Yesu, ni kwa msaada wako tu yote yatawezekana. Ni kwa msaada wako Bwana, ile inaonekana kuwa ni changamoto katikati ya maisha yangu itatoweka kwa jina la Yesu. Ni kwa msaada wako Bwana, ule ugonjwa ulionitaabisha kuanzia sasa unataketea. Ni kwa msaada wako Bwana, nimetaabika, tumetaabika na kutafuta ajira, na leo tuko katika kusanyiko la Semezana, na iwezekana ndiyo ombi letu. Ni kwa msaada wako Bwana tunakwenda kupata ajira, lakini Bwana, ni kwa msaada wako Bwana, Kampuni yangu, huduma yangu, kazi yangu nimetamani isonge mbele, lakini ni kana kwamba inakutokutwa na vikwazo. Ni kwa msaada wako Bwana, kuanzia leo yanakwenda kutengenezeka na kukaa vizuri. Bwana, ni kwa msaada wako. Aliyokuwa akitafuta mchumba, kwa neema yako Bwana, mchumba anakwenda kumpata, mke mwema na mume mwema. Bwana, wewe ndio utakayempatia. Ni kwa msaada wako Bwana, waliohitaji kupata nyumba na vitu vingine vya duniani, ni kwa msaada wako Bwana unakwenda kutenda. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Bwana, hapa duniani kama uko mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, amina.